There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, hello, my good people. Mambo imechemka. Kumbe mnakaa hapo, mnakaa kudharau Malaika wa Norway, Malaika wa Norway, Malaika wa Norway. Mnamuongelelea, mnamuongelelea. Yeye ameshawaambia mumuachane. Hata watoto 12 anasaa. By the way, timu ya mpira wengine 12 huko, 12 huko wanakuanga hivyo timu ya mpira. Wale watu ambao mnapenda mpira mnajua, mimi sijuangi wanakuanga wangapi kwa uwanja, sijui ni 11 11, anaweza akasaa wote. By the way, mimi unajua nimeangalia Malaika wa Norway vizuri sana, nimemwangalia taratibu, na pia alipokuwa anazungumzia zile comment ambazo nilikuwa ninasiona jana, hata mimi nilisiangalia nikasema ngoi ndio wamemaliza kabisa, oyo huyo. But anyway, mimi huwa nawaambia kawaida hapa, kila mtu mwenye ako hapa ako na maoni yake tofauti tofauti. Hiya kuna kitu moja huwa ninawaambia siku baada ya nyingine, si vizuri kutusi mtu. By the way, it's not good. But anyway, mimi nawaambia hata mkinitusi mimi, I have a very big shock absorber ya stress ya hiyo matusi. Nilitusiwa the first day niliweka video ya kwanza ya Senior Dave. So matusi nilizoea from the word go. Chana yenyewe lakini mliongea. Oh, eti sijui yeye labda ni mtaro ndio manake DJ Fred akatoroka. Oh, sijui nini. I also read through those comments. Mpaka nikasema ngai, ngai fafa. Oh my Lord. But nikasema haina shida. You know, you are the fans. Nyinyi ndio mnatuangalia, nyinyi ndio mnajua ni nini kinaendelea. Mnapozungumza mimi siwawekeangi makosa. Mko sawa. But na yeye ametokelezea ameongea kile kitu ambacho kilinifanya niongee na mimi saa hii. Kwanza mimi niliwaambia kutusi mtu si vizuri. By the way, hata nilifika mahali nikawaambia hata Debbie mwenyewe was here. Debbie was here. Watu walimutusi maneno makubwa makubwa na maneno madogo madogo. Mimi nikarudi nyuma nikakaa nikajifikiria. Nikasema no. Unasua lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani linakuja. Nikajifikiria nikasema what if tumutusi Debbie, tumutusi Debbie, tumutusi Debbie, tumutusi ile matusi yote ambayo iko hii dunia, halafu baadaye tukuje kuconfirm kile chenye alikuwa anatuambia kiko right, tuweke tiki kwake. Again sisi ndio tulikuwa tunamcheka, tutakuwa tunajiona vipi? Ndio maana nikaamua kutulia, maana mimi pia kwa kuchamba mtu niko sawa sawa. Nikakuja hapa nikawaambia please, tutulie kidogo, tusije tukamtusi Debbie namna hii. By the way, mtu anaweza pia witness, niliwaambia because nilijifikiria Malaika wa Norway hawezi danganya. Alisema alikuwa in a relationship with DJ Fred. DJ Fred aliposema yeye ameenda sijui mission mbali, Malaika akaconfirm ile siku tena. Ninakumbuka hiyo siku. Mimi nilitengeneza video nikawaambia kumbe DJ Fred alikuwa Norway. That is how niliandika hiyo title ya video yangu. Hey, nilitusiwa. Nilitusiwa ya kutosha. Nikasema anyway, wacha ninyamaze. Kumbe it was the reality. DJ Fred alikuwa na Malaika wa Norway. Walikuwa pamoja. Na mimi nikawaambia walikuwa pamoja, mkanitusi kabisa. Mkaniambia oh, huyo ni kikongwe, hawezi akakaa na DJ Fred, eti sijui nini, mkanitusi. Lakini the reality remained that walikuwa pamoja. Kama DJ Fred alikuja akawaambia alikuwa ina mission, na mission yenyewe si eti alikuwa ametumwa ina mission, alikuwa ina mission kwa Malaika wa Norway.
Hili lenye Debbie anazungumza, mbona tulidoubt? Ili hali Malaika wa Norway ametuambia ukweli, alikuwa na relationship na DJ Fred na mwenye amefanya wameachana ni Debbie, which means Debbie pia wamekaa in a relationship na DJ Fred. Ndio nikafikiria nikasema hapana, let me think twice. Tusimame, mambo ya matusi tuache. Huenda kuna uwezekano chenye anasema ni ukweli, na sijui itakapokuwa confirmed ni ukweli tutajificha wapi, ili sisi ndio tulikuwa tunamtusi. Na ikaenda vile ilienda mpaka mahali ikafika, tukawa tumetulia. But again, mambo haijamaliza, ule mkondo haujasimama bado. Malaika wa Norway amerudiliwa na ile hali ya kukejeliwa na kuambia we ni mzee, we ni kikongwe, we sijui nini, hata ndio manake huwezi saa DJ Fred ni kijana anahitaji mtu barobaro. Mimi naweza nikawaomba, manake nyinyi ndio mafans by the way, na ndio manake by the way mimi kama mnajua I respect Malaika wa Norway kwa sababu ya vile anachukulia mambo. Mimi si ati namrespect kwa nini? Mnasikia venye amesema hapo? Mimi hata hivyo, huyo mwenye aliongea hivyo, bado you are my friend and I love you. Lakini angekuwa ni mtu wa simu umepanda, angekuja hapo, nyinyi mlinitusi, nyinyi sijui nini, kuna watu mko hapa kama wachinga, mmefanya sijui nini. Angekuja anze kurusha maneno ovyo ovyo. Lakini amezungumza tu kwa upole, hata kama kulikuwa na hasira ndani, mpaka akawaambia anaweza saa mpaka 12 uwanja ukachaa timu. We, hiyo ilikuwa ni hasira by the way. Mtu huwezi ukazaa timu ya mpira, timu kabisa, ukachasa uwanja. But anyway, kitambo mababu zetu walikuwa wanasaa hivyo. Sijui nowadays kama watu wanakuanga aje. Hawataki kusaa timu. Kitambo by the way ulikuwa unapata babu amesaa na mama mmoja tena. Hata watoto 18. Timu ilichaa tena ikapita. Akasaa mpaka na wale wenye wanakuanga hapo nje, sijui wanakuwa ni reserve. Hao wote kabisa. But anyway, mimi ile kitu ambacho nitaweza nikawaambia, ukiona mwenzako vile yuko, hakuna kasoro fulani ama kuna ulemavu fulani ambaye hakunayo, tusichukulie ile kitu ambayo yani ni sijui nikiweke namna gani, ni ile kitu yenye ina bring somebody down like a disability to that person, tuichukulie tuanze kuifanya mzaa. By the way, si vizuri. Kama unaniangalia hivi unione maybe niko mweusi mweusi, halafu niambie wewe unakaa mweusi kama sijui nini, wewe unakaa nini, unitusi. You never know, kesho na kesho kutwa hata wewe mahali upo ni mdogo, utataka kusaa, halafu utasaa ile mwenye anakaa kama ile sufuria ya nyanya huko nyumbani. Hata afadhali mimi sasa. Utasahau ulikuwa unatusi mtu, kuna mtu ulitusi alikuwa mweusi. Kukejeli si vizuri, my good people, kukejeli si vizuri. But anyway, tukiwa hapa, tukiwa tunaongea in a friendly manner, it has no problem. Kama ni ile tu ya kurushiana maneno in a friendly manner, we have no problem with it. But when it comes to serious business, to seriously kukanyaga mtu seriously, hey, tujaribu kuweka break. Tujaribu kuweka break. Maana kweli mtu anaweza akafeel vibaya, akazungumza vibaya, which is not good. Anyway, my good people, mimi nawapenda sana na subscribe kwenye YouTube channel tuendelee kukua pamoja. Na by the way, kama uko na comment yoyote ile, there is no problem pia ukiandika. Mimi hata sioni shida. Wakati mnaandika kuna kuanga na ile something which is live. Tunazungumza, tunakuja here and there, tuna share the way you feel like, ni nini unaona kinaendelea, you just share. By the way, hata kutokana na hiyo video yenye Malaika ametengeneza akiwa na hasira, kama kulikuwa na mtu mwenye anataka kumsikiliza, atoe Kile kitu ambacho kiko na hekima ndani ya hapo, anaweza kutoa jambo la hekima huko. Maana kweli msichana anaweza akawa mahali fulani akiendelea kusema mimi ni mdogo, mimi ni mdogo, mimi ni mdogo. You don't know siku vile zitakavyoenda. Ufike mahali badala wewe saa hii, unajua kuna wasichana wengine anaweza kuangaliwa mvulana amwambie nakupenda, uko mzuri, njoo tu tukae tuzungumze. Analiga anamwambia we you are not my type, sijui nini. Yeye anaponda raha. Anasahau pia siku zinasonga, miaka inasonga, sasa anageuka. Si alikuwa anasimamishwa yeye akiambiwa njoo, sasa yeye ndiye atakuwa anasimamisha akiitana njoo, maana siku zimebadilika. Kama umemsikiliza Malaika wa Nuru vizuri, ungetoka na maneno ya hekima huko. Anyway, mimi nimeacha. Kama huko umeona hiyo, mimi nilitoa maneno ya hekima kutoka kwa malaika. My good people, nawapenda sana. Endelea kulike na kusubscribe na tusongee mbele. Na mimi sichakanyaga mtu, sichaongelea mtu vibaya. Mimi nimesema tu. Kama uko na view yeyote, comment, nitaiona. Mbarikiwe.